Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge wa Rufiji, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Warufiji wote duniani naomba sasa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu liweze kupatiwa majibu.
Mheshimiwa Mchengerwa, nyewe wana Rufiji mmetawanyika kiasi gani mpaka ututangazie sisi kwamba dunia nzima? Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mali Asili na Utalii, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, Mbunge wa Rufiji kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba matatizo ya mipaka kati ya vijiji na maeneo ya hifadhi mara kadhaa yamesababisha migogoro kati ya wananchi na wahifadhi na wakati mwingine hata kusababisha maafa katika baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara yangu imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kudumisha na kuboresha mahusiano baina ya wananchi na wahifadhi, zikiwemo: A, kuendelea kutoa elimu ya uhifadhi na faida zake na kuwakumbusha wahifadhi juu ya umuhimu wa kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. B, kusaidia kuimarisha uwezo wa usimamizi wa maliasili katika ngazi za vijiji na wilaya, ikiwemo kuhamasisha uanzishwaji wa jumuiya za hifadhi za wanyamapori WMAs na kuimarisha zilizopo. C, kuhakikisha wananchi wanaoishi katika maeneo yanayopakana na hifadhi wanafaidika na faida zitokanazo na uhifadhi katika maeneo yao kwa mujibu wa kanuni na taratibu. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutekeleza sera, taratibu za uhifadhi shirikishi ili kuboresha uhifadhi na kudumisha mahusiano na mashirikiano kati ya wahifadhi na wananchi.
Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, na maswali mawili ya nyongeza, lakini kwa sekunde moja nami niendelee, naomba niendelee kutoa pole kwa wananchi wangu wa Rufiji, hususan tukio la jana ambapo mwenyekiti wa kijiji cha Nyambunju alitaka kuuawa lakini alisalimika baada ya kukimbia kugundua majambazi wale wameshaingia nyumbani kwake, taarifa ambayo nimezipokea muda huu. Lakini na maswali mawili tu ya nyongeza, ambayo la kwanza labda niseme nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri, migogoro baina ya wananchi na wahifadhi imechangiwa na kuondolewa kwa mipaka ya awali iliyokuwepo hususan katika kata ya Mwaseni na wananchi kuzuiliwa kuvua samaki wale ambao wapo katika vijiji vinavyopakana na hifadhi. Naomba kufahamu serikali ina mpango gani sasa ili yale mabwawa matano niliyoyaomba kwenye wizara hii ya Maliasili na Utalii yaweze kuchimbwa haraka katika kata ya Mwaseni, kata ya Kipugira hususan maeneo ya Nyaminywiri, Kipo na Kipugira, lakini pia katika kata ya Ngorongo. Naomba kufahamu serikali inaharakisha vipi mchakato wa uchimbwaji wa mabwawa ya samaki kwa wananchi wangu wa maeneo hayo. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Mchengerwa, umeshauliza maswali mawili tayari. Sasa hilo litakuwa ni la tatu.
moja tu
Labda kama unafuta mojawapo tuambie unafuta lipi kati ya hayo mawili uliouliza, ndio uulize swali la pili.
ninafuta hilo la samaki. Naomba la mgogoro wa mipaka libaki. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, watumishi wa hifadhi wamekuwa wakiweka mipaka, wamekuwa wakiweka beacons na alama kadhaa katika baadhi ya nyumba hususan katika maeneo ya Kipugira, kata ya Kipugira, maeneo ya Nyaminywiri na maeneo mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, mchakato wa uwekaji wa beacons unakiuka ibara ya 13 ya katiba, lakini pia unakiuka ibara ya 16 ya katiba ambayo inazungumzia haki za msingi za wananchi, ubinafsi wao, ufamilia wao, pamoja na uhifadhi wa maskani zao. Ninaomba kufahamu, je, wizara hii ya Maliasili na Utalii imedhamiria kabisa kukiuka katiba ya haki za msingi ya ibara ya 13 na 16 katika kuweka beacons na kusababisha uhuru wa wananchi wa maeneo husika kukosa haki zao za msingi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mali Asili na Utalii, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Mbunge wa Rufiji, kama ifuatavyo. Napenda kuanza na swali lake la pili. Mheshimiwa Naibu Spika, uchukuaji wa hatua wa uwekaji mipaka kwenye maeneo yote ya hifadhi unafanyika hivyo kwa mujibu wa sheria. Na kama tunavyofahamu, sheria zote zimeundwa au zimeandikwa au zimetungwa na bunge lako tukufu, jambo ambalo limefanyika pia kwa mujibu wa katiba. Na kwa hiyo kwa kuwa ule ni utekelezaji wa sheria ambazo zenyewe ziko kwa mujibu wa katiba, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba hata mara moja serikali kupitia Wizara ya Maliasili haiwezi kuvunja katiba. Iwapo kuna jambo lolote lile mahususi ambalo anadhani kwamba linaweza kufanana na hicho anachokisema, basi namkaribisha aweze kuja kuniona tuweze kulijadili na kuweza kulipatia ufumbuzi zaidi. Katika swala la pili ambalo lilikuwa la kwanza la uwekaji wa mipaka au uwekaji wa alama, uwekaji wa alama ni hatua inayochukuliwa baada ya kuwa tayari mipaka ilikuwepo miaka mingi iliyopita. Wakati wa utekelezaji wa zoezi la uwekaji wa alama, wizara inafanya mazoezi hayo kwa kushirikisha wananchi katika maeneo yanayohusika. Naamini katika maeneo ambayo ameyataja Mheshimiwa Mchengerwa, zoezi hili limefanyika kwa utaratibu huo wa kushirikisha wananchi, na iwapo kuna hoja mahususi zinazohusiana na alama hizo, basi anaweza kuzileta kwa kutaja vijiji vyenyewe hasa, ili tuweze kuona namna ambavyo tunaweza kwenda kuona namna bora zaidi ya kuweza kuweka alama hizo. Lakini nisisitize kwamba zoezi hili ni agizo la serikali kupitia maagizo ya viongozi wakuu wa serikali akiwemo Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa hiyo litaendelea, lakini jambo la msingi ni kwamba tutaendelea kushirikisha wananchi ili liweze kuwa zoezi rafiki.
Mheshimiwa Nassari, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kuniona. Na mimi niulize swali moja dogo la nyongeza. Migogoro ambayo imeendelea kuwepo baina ya vijiji ambavyo vinazunguka hifadhi haviko kwa Mchengerwa peke yake. Pale Arumeru tuna hifadhi ya taifa ya Arusha, Arusha National Park. Na imekuwa na mgogoro wa siku nyingi sana, hususan kijiji cha Momela, kitongoji cha Momela na hifadhi. Lakini hifadhi ya taifa ya Arusha ni miongoni mwa hifadhi changa ambazo zimekuja kuanzishwa miaka ya juzi juzi tu.
Mheshimiwa Nassari, muda wetu ni mfupi.
Sasa Mheshimiwa Naibu Spika,
Tafadhali swali la nyongeza liwe fupi.
swali langu kwa Mheshimiwa Waziri Makani ni kwamba ni lini basi atakuwa tayari mimi na yeye twende Arumeru ili tuweze kwenda kuhuisha mgogoro ambao umekuwepo baina ya kijiji cha Momela, wananchi wa King'ori na wananchi wa Leguruki na hifadhi ya taifa ya Arusha ili tuweze kurudisha mahusiano.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nassari, mbunge wa Arumeru, kama ifuatavyo. Kama ambavyo amesema, ni kweli kwamba masuala yanayohusiana na migogoro ya mipaka baina ya maeneo yaliyohifadhiwa na maeneo wanayoishi wananchi yako maeneo mengi katika nchi nzima. Hifadhi ya Taifa ya Arusha, Arusha National Park, ni mojawapo tu ya maeneo hayo. Lakini nikumbushe bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba hivi tunavyozungumza ile kamati ambayo tayari ilikwishaundwa inayoshirikisha wizara zaidi ya 4 bado inaendelea na zoezi lake. Watakapokuwa wamekamilisha kazi yao, watakuwa wametoa ushauri serikalini kuhusu namna bora zaidi ya kushughulikia migogoro hii ambayo tumekuwa tukiishughulikia kwa miaka mingi, lakini pengine tulikuwa hatujapata dawa ambayo ni sahihi. Sasa wakati tunasubiri kamati hii ikamilishe kazi yake, pengine itakuwa si jambo muhimu sana kwenda mahali ambapo pengine kamati hii itakuwa imekwenda. Hata hivyo, nafikiri itakuwa ni bora zaidi mimi na Mheshimiwa Nassari, baada ya kuwa nimewauliza kamati wamefikia wapi, kama ni swala la kwenda kuona mimi na yeye tunaweza kwenda, kama kamati itasema kwamba Bado haijakamilisha zoezi hili kwenye eneo analolizungumzia.